Jina langu naitwa Ndese Kisonga Kipaleni.
Kuna malalamiko wananchi wanawalalamikia jamii ya wafugaji hapa, unazungumziaje ukiwa kama mwenyekiti?
Kama kuna malalamiko ambayo yamelalamika, lakini ni malalamiko ya kawaida kwa sababu wafugaji wapo ndani ya kijiji, lakini kuna utaratibu na kuna suluhisho wa migogoro wafugaji na wakulima. Kwa hiyo hakuna kelele yoyote ambayo sema labda itokee ugomvi, sababu kutokana na zile kamati wanafanya changamoto na wanamaliza kesi ndogo ndogo.
Sasa mmejipangaje kuhakikisha kwamba hiyo migogoro ya hapa na pale haijitokezi?
Tumejipanga kwa sababu sasa hivi tumetembelea kila kijiji, tunakuwa na zile kamati ya kusimamia pande zote mbili na kufanya utaratibu ili ugomvi usitokee kati baina ya watu hao watu wawili, wakulima na wafugaji. Kwa hiyo tumejipanga kuwa na kamati zile za kuzuia zile migogoro.
Wito wako nini sasa kwa wafugaji wenzio sasa?
Ni mwito ni nzuri tu kwa wafugaji wenzangu, kwa sababu tunazidi kuhamasisha, kwa sababu mimi pia ni mwenyekiti wa wafugaji wilaya hii ya Kisarawe. Kwa hiyo nimeenda kubariki sana kuwaweka sawa wale wafugaji ili wapende kufuga inapotakikana, kwamba sasa hivi tunataka kuwa kufuga kisasa kama rangi ndogo ndogo. Kwa hiyo mfumo sasa ile ya kuingiliana mara kwa mara tunaifuta ili naenda kwenye mfumo ya ufugaji ya kisasa. Eneo la kutosha ipo, ila bado ndio tupo kwenye mbioni ya kwenda kutenga zile maeneo kirasmi na kufanya miundombinu katika yale maeneo yetu. Na sasa hivi tumeingia kwenye mfumo, tumeshapima kujua idadi ya zile maeneo, bado kuja kupatiwa hati miliki, na ndio tupo mbioni ili tumalize hilo tatizo ili tuweze kutoa ile msije migogoro.